Mwanamuziki marehemu Remmy Ongala aliwahi kuimba ya kwamba kifo kifo hakina huruma, hakika kila nafsi itaonja umauti. Hii ni picha inayotafakarisha umma na ulimwengu kwa sasa, hususan kuziliza nyoyo za Watanzania pindi wanapoiangalia. Ni picha iliyowakusanya marais watatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kwa sasa wote ni marehemu. Hakika ni pigo, vilio, majonzi na simanzi. Wazee wameenda. Saa 6:20 usiku ya Julai 24 ya mwaka 2020, pasina Watanzania kujua nini kitatokea, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alisikika kupitia runinga Taifa kwa sauti ya unyonge kabisa akitangaza ya kwamba aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa amefariki dunia. Taarifa zaidi zikasema kwamba Mkapa aliaga dunia usiku wa kuamkia Ijumaa katika hospitali moja jijini Dar es Salaam wakati akipatiwa matibabu. Kwa masikitiko makubwa tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amefariki dunia akiwa hospitalini jijini Dar es Salaam ambapo alikuwa amelazwa. Tuendelee kumwombea mzee Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Ni rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, jinsi taarifa kifo chake kilivyotangazwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya mazishi ya mzee Mkapa, shughuli za kinchi na kijamii zikaendelea kama kawaida, lakini nyoyo za Watanzania na ulimwengu kwa ujumla zikagubikwa tena na simanzi baada ya mwaka mmoja baadaye kumpoteza Rais Dr. John Pombe Magufuli. Saa 5:30 usiku alisikika makamu wa rais wa Tanzania ambaye kwa sasa ndiye rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sauti ya unyonge kabisa akisema ya kwamba Rais Magufuli amefariki dunia siku ya Jumatano jioni baada ya kuugua kwa muda mfupi. Rais Magufuli alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Rais Magufuli alihudumu kwa kipindi cha miaka 6. Hakika kifo hakina huruma. Leo nina miaka karibuni 94. Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huku nikiacha aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu zangu, kuwa hadithi nzuri kwao watakaosimuliwa. Hiyo ni kauli ya rais wa zamani wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni mwaka 2018 ambapo leo imetangazwa amefariki dunia. Taarifa ya kifo cha mstaafu Mwinyi imetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo ya kwamba mzee Mwinyi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 98. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, Rais Samia ametangaza siku 7 za maombolezo kuanzia kesho kutokana na kifo hicho. Taarifa hiyo ya Ikulu ilibainisha kwamba mzee Mwinyi alilazwa katika hospitali moja jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mzee Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Tanzania kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Kabla ya kuchukua madaraka ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar na pia alishika nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Tanzania. Lakini mbali ya yote, moja kati ya vitu ambavyo nimevileta kwako na kuvibaini ama kuvielezea zaidi ni juu ya hii picha ambayo inatafakarisha umma. Marais watatu wote wameondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kama ulikuwa haufahamu, ni kujuze tu. Picha hii ilipigwa Mei 30 ya mwaka 2020 katika viwanja vya Ikulu ya Chamwino wakati hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akiwakabidhi ndege aina ya Tausi viongozi hao. Mimi naitwa Mikandaba, endelea kukaa nasi na kutupata zaidi kupitia kurasa zetu mbalimbali.